Tamaa ya kuwa uchi. Tamaa ya kuwa uchi. Moja ya mambo ambayo yanaenea kwa kasi kubwa katika ulimwengu wa leo ni watu kutamani kutembea uchi. Hii imekuwa ni shida kubwa. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanatamani kutembea uchi. Unajua, hapo mwanzo Mungu alipomuumba Adam na Hawa walikuwa wako uchi, lakini Mungu aliwavisha vazi la utukufu. Na hata walipofanya dhambi, baadaye Mungu aliwatengenezea ngozi ili waweze kujificha uchi wao. Lakini leo tunaishi katika dunia ambayo watu wanatamani kuwa uchi. Leo ni jambo la ajabu kabisa kwamba mtu anatembea uchi hadharani, amevaa nguo ya ndani peke yake, anatembea hadharani. Ulimwengu umejawa na tamaa ya kutembea uchi. Imekuwa ni shida kubwa. Dunia inazidi kuzama katika uasi, na Biblia ilitupatia maonyo ya kwamba watu wavae mavazi ya kujisitiri, lakini leo imekuwa ni shida kubwa, watu wanatamani kutembea uchi. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Mstari wa 5 anasema, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Mstari ule wa 6 anasema, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Biblia inatupatia mwongozo ya kwamba kujipamba zaidi kuwe kwa ndani. Anasema tamaa ya kujipamba sana kwa nje inaleta ukengeufu mkubwa. Leo watu wamekuwa wakishindana kujipamba kwa nje, na hata wengine wamekuwa wakivaa mavazi ambayo mipasuo ni mikubwa sana. Wengine wamekuwa wakivaa mavazi ambayo yanachora miili yao. Imekuwa ni shida, watu wanatamani kutembea uchi. Ndugu zangu wapendwa, hii ni ishara ya kwamba dunia iko mwisho. Watu wanatamani kutembea uchi. Leo hii hata ukienda katika vyuo unaona kabisa wamechora hata picha pale kwamba mavazi ya jinsi hii hayafai mahali hapa. Leo ukienda makanisa mengine wanatoa maonyo kwamba mavazi ya namna hii hayafai mahali hapa. Lakini leo mavazi ya ajabu kabisa mtu anavaa, anakwenda kwenye ibada. Hii ni tamaa ya kutembea uchi. Watu wamekuwa wakivaa mavazi ya ajabu, vimini vimewabana kabisa, wanatembea uchi. Ndugu yangu mpendwa, hii ni ishara ya kwamba tunakwenda katika misho ya ulimwengu. Na hata watu wamekuwa wakipenda wakifurahia, yaani mtu anatembea uchi na anajiona yuko salama. Juzi tu hapa katika nchi ya Uingereza huko watu walitembea uchi, wanaandamana, wanatembea uchi, uchi kabisa. Hali imekuwa ni mbaya, watu wanatamani kutembea uchi. Ndugu yangu mpendwa, hiyo ni ishara ya kwamba tunakwenda mwisho. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 28, Mathayo 5:28, Yesu anasema, kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Anasema ukimtazama kwa kutamani umezini moyoni mwako. Wewe mwanamke ambaye unavaa kwa ushawishi, Watu wamekuwa wakizini nao kila wakati. Unasababisha dhambi, unasababisha uasi, umewakosesha watu wa Mungu. Biblia inatoa onyo, ole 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 kwao. Vijana leo wanatamani sana kuwa uchi, na tamaa ya macho, tamaa ya kimwili inaamshwa kwa njia ya kutazama na kusoma. Wito, usipende kusoma sana hadithi ambazo sio nzuri. Usipende kutazama sana vitu ambavyo au picha ambazo watu wako uchi sana. Hiyo sio salama. Yesu anasema kwamba amtamanie mwanamke kwa njia ya kuzini, huyo amekwisha kuzini naye ndani ya moyo wake. Usimkosheshe mtu kwa kutembea uchi. Vijana leo wamekuwa katika mmomonyoko mkubwa wa maadili, wanatamani kutembea uchi, na hata watu wazima wanatamani kutembea uchi. Ndugu yangu mpendwa, hii ni ishara tuko mwisho. Fanya matengenezo, fanya matengenezo, acha kutembea uchi, acha kutembea uchi, acha kuvaa mavazi ambayo yanaonesha viungo vya mwili wako, unawasababishia watu dhambi, na siku moja utatoa hesabu ya kile ulichokifanya. Bwana atusaidie tunapofanya maamuzi ya kubadilika na kugeuka na kuacha tabia hii ambayo ni mbaya sana. Tuombe. Baba, asante kwa somo hili. Ulimwengu umejawa na tamaa mbaya, watu wanatamani kutembea uchi. Saidia ulimwengu, saidia yule aliyesikia akafanye mabadiliko ili akaweze kuwa katika njia iliyo njema. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen. Bwana akubariki.